Katika maisha tuna kitu kidogo tunakiita mtazamo, kwa Kiingereza attitude, lakini kinaleta tofauti kubwa katika maisha. Ni kitu kidogo mtazamo, lakini kinaleta tofauti kubwa katika maisha. Naomba turudie mtazamo. Turudie tena mtazamo. Ni neno dogo tu, lakini linaleta tofauti kubwa katika maisha. Kuna watu wanapata mateso, wanapata shida, wanapata dhiki, wanavunjika moyo. Lakini kuna wengine wanapata mateso, wanapata shida, wanapata dhiki, wanapata matatizo, wanavunja rekodi. Au wanavunjika moyo au wanavunja rekodi. Ni matatizo hayo hayo, lakini shida ni mtazamo. Leo hii naomba niongelee kidogo kwa ndani kabisa neno mtazamo katika maisha yetu. Maisha ni mtazamo. Naomba turudie, maisha ni mtazamo. Kuna mtu ameniuliza akasema, Father Kamugisha, hali ya maji Minziro kwenye msitu ikoje? Kipindi kilichopita wakati nakuja hapa kutoa semina, nilikuwa namtafuta dereva anipitishe kwenye msitu. Maji yalikuwa mengi sana, yaani nafika kwenye vioo vya gari, ile gari ya Noah taa zote zinakuwa kwenye maji sehemu karibu 4. Kuna mtu akaniuliza akasema, Father Kamugisha, hali ikoje? Nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hatuna hali ya namna hii kila mara. Sikusema hali ni mbaya, sisi kuna maji mengi. Nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hatuna hali ya namna hii kila mara. Mtazamo. Mtazamo. Alifikiri nitapiga makelele, nitapiga mayowe, nitalalamika. Hapana, nikasema hatuna hali hii kila mara. Mtazamo. Mtazamo. Kuna watu wanaona ua ambalo linaitwa rose, ua la rose, uwaga lina miiba. Kuna mtu mmoja akiliona anaweza akasema, Mungu wangu, maua yana miiba. Lakini mwingine anasema miiba ina maua. Mtazamo. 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 Sasa point ya kwanza, shukurani ni mtazamo. Shukurani ni mtazamo. Tunasoma katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 18. Shukuruni kwa kila jambo. Shukuruni kwa kila jambo, liwe jema liwe baya, liwe zuri liwe baya, shukuruni kwa kila jambo. Utasema, Father, wewe hujui ninachokupitia. Hata ukata ni shukuru, hata wanaonionea ni shukuru, hata wambea ni shukuru. Lakini anasema shukuruni kwa kila jambo. Mwenye mtazamo asi akiwa anaosha vyombo amemaliza kula chakula, mwenye mtazamo asi anasema vyombo ni vingi sana, sijui nitavimaliza saa ngapi. Anaosha vyombo, sahani, bakuli, vijiko. Lakini mwenye mtazamo chanya anasema namshukuru Mwenyezi Mungu, mapochopocho yalikuwa mengi. Huyu analalamika vyombo ni vingi sana, nitavimaliza saa ngapi? Huyu anasema asante Mungu, sifa kwa Mungu, leo mapochopocho yalikuwa ni mengi sana. Mwenye mtazamo hasi akiwa miji mikubwa anaendesha gari, miji ya Dar es Salaam, Mwanza, Nairobi, kuna msongamano wa magari, anaanza kulalamika, hii jamu sijui nini, huyu msongamano sijui kwa nini. Lakini mwingine yuko kwenye jamu, anamshukuru Mwenyezi Mungu, anasema asante Mungu, nina gari. Huyu analalamika. Kuna watoto wawili walikuwa ni mapacha. Mwanasaikolojia akataka kujua mtazamo wao. Kila mmoja akaweka kwenye chumba chake. Ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwao, wazazi wamewaletea zawadi. Mmoja walimpatia likompyuta likubwa, desktop lile likubwa sana, wakaliweka ndani. Akaanza kulalamika, akasema sasa mbona mnipatia likompyuta likubwa, nitalibebaje kwenda shuleni? Yani hakuna kompyuta ndogo ndogo, yani laptop ama palmtop ya kuingia kwenye viganja, mnaleta hili likubwa likubwa, nitalibebaje? Mwingine walimpatia gunia la samadi, walikuta anashangilia, anafurahi, anasema mama, hii sijawahi kuona, yani gunia zima la samadi. Aja.
Hii nzuri mama. Hii ina maana maua yetu yatapendeza, nitaweka kwenye maua. Tena hii inaonyesha kwamba mmeanza kufunga ng'ombe, hamjaniambia mna ng'ombe mara fulani, tutakunywa na maziwa. Amepewa gunia la samadi, anashukuru. Huyu amepewa kompyuta, analalamika. Matusi. Mtazamo. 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 Ndio maana wengine wanasema tunda nje ya gate ni tamu. Tunda nje ya gate ni tamu. Tunda nje ya gate. Mtu anasahau matunda yaliyo ndani ni matamu sana, anafikiri yaliyoko nje ndio matamu. Anashindwa kushukuru matamu alionayo, anafikiri ya nje ndio matamu. Mtazamo. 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 Na wanasema majani yaliyoko nje ya uzio, nje ya ukuta, nje ya gate ni ya kijani sana kuliko ya kwako. Yaani anaona ya huku ndo mazuri. Bukoba tuna msemo unasema ente yai teli ya bunyasi bwayo. Yaani ng'ombe ali nyasi walio karibu mpaka aende mbali. Mtazamo. Mtazamo. Yaani mtu anaona kilichoko huko ndo kizuri sana, kilikoko nje ya gate ni kizuri sana. Mtu mwingine ameolewa, anaona mme wa jirani ndo mzuri sana, lakini ana bonge la mme mzuri sana, lakini mtazamo anafikiri wa nje ndo mzuri sana. Au mtu ameoa anafikiri mke wa nje ndo mzuri sana. Tunda liloko nje ya gate ndo tamu. Mtazamo. Kumbe aliyoko ndani yeye ni mtamu, lakini anafikiri yoko nje ndo tamu. Mtazamo. Na huo mtazamo ni kitu kidogo sana, lakini unaleta matatizo makubwa katika maisha. Shukuru ulichonacho, furahia ulichonacho, shukuru ulichonacho, kwa sababu ukikipoteza utahangaika sana, utajua umuhimu wake. Wakati mwingine tukipoteza vitu ndio tunajua umuhimu wake. Shukuru kwa kile ulichonacho. Kule Mexico kuna sehemu fulani, kuna chemchemi mbili. Chemchemi moja ina maji moto na chemchemi nyingine ina maji baridi. Na wanawake wengi wanaenda pale kufua nguo, wanafua nguo kwenye chemchemi ya maji moto, wanasuuza huku kwenye chemchemi ya maji baridi. Siku moja mtalii akawaambia baadhi ya wanawake, akasema, mmebarikiwa, mmepata maji moto kutoka kwa mama dunia, mama maumbile, mmebarikiwa sana. Mwanamke akasema, hapana, ingawa tuna maji moto, tunamshukuru mama maumbile, mama dunia ametupatia maji moto, lakini kuna kitu ametunyima, hajatupa sabuni. Hajatupa sabuni. Yaani ana maji moto, ana maji baridi, analalamika hatujapewa nini? Sabuni.
Mimi naitwa Padri Chesco Peter Msaga ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ninatazama Breez Online TV ambayo inaniletea habari kemkem za masuala ya kiroho na masuala ya kijamii. Na wewe ninakualika, tazama Breez Online TV kwa mahitaji yako ya kiroho na kijamii.